Kuhusu Benki ya Mkombozi, tumefanya vizuri mwaka uliopita wa fedha kama ambavyo mahesabu yetu yaliyochapishwa kwa umma yanaonekana, na hii ilikuwa ni hatua ambayo tumefikia baada ya safari ya muda mrefu, muda wa kati tuseme, wa kutransform biashara yetu, kubadili biashara yetu. Na safari hii ilijikita kwenye maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ni eneo la mapato, eneo la pili ilikuwa ni eneo la gharama za uendeshaji. Kama tunavyojua wote, biashara ni mapato na matumizi. Kwa hiyo wale ambao wanaanza, sisi tumewatengea hilo kundi la mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo, tunaita Solidarity Group Loans. Kwa hiyo wanajiunda kwenye vikundi. Kwa hiyo kule kwenye vikundi hakuna dhamana, labda unaweka nyumba au gari, kwa sababu wengine hawana magari au nyumba. Hata kama ana nyumba hana makaratasi ya kurasimisha hiyo nyumba, huwezi kuipeleka benki kama collateral. Kwa hiyo wale wanaangua sasa kwenye mwavuli wa makundi, ambapo tunasema wanakopa kuanzia 300,000 mpaka milioni 4. Ukishafika milioni 4, kwa sababu hizo 300,000 hatukupi, hizo milioni 4 upewe mara moja, unakwenda kidogo kidogo, una graduate, una graduate, una graduate, unalipa, unarudisha, lipa, unarudisha. Kwa hiyo ni wazi kwamba mpaka ufike milioni 4, kukopa milioni 4 umeshatengeneza aina fulani ya dhamana. Kwa mikopo, kwa maana ya pesa ambayo tumetoa kwa mwisho wa mwaka wa jana tulikuwa tumetoa shilingi bilioni 5.8, bilioni 5.8 ambazo zilikwenda kwa vikundi vidogo vidogo.
2022.
Yeah?
2022.
2022. Yes. Na ni eneo ambalo tunaliwekea mkazo sana. Kila tawi letu la benki lina kitengo cha mikopo hiyo ya vikundi, wajasiriamali wadogo wadogo. Tumeanza zaidi ya miaka 5 sasa tangu tumeanza hiyo huduma, na ni wazi kwamba ndani ya kipindi hicho ni mengi ambayo tumejifunza, na ndio maana tunakuja na huduma sasa ya pale katikati. Wale ambao wana graduate wanakwenda single, tuwapatie pale katikati ili wakitoka pesa ndio waende huko kwingine kwa SMEs ambazo tunazijua kwenye formal structure. Kwa wateja wetu tuhakikishie tu kwamba tumefanya ya kutosha. Miaka 3 iliyopita tulikuwa hatuwezi kujigamba kwamba tunaweza kukuhudumia hata ukiwa mahali ambapo sisi tuna tawi, lakini sasa tuna uwezo huo, ikiwa ni watu binafsi pamoja na taasisi. Kama nilivyosema, tumeimarisha mifumo yetu ya dijitali, lakini pia tunaendelea kufungua milango ya biashara maeneo mengine ambayo hatupo. Mwezi uliopita, tarehe ya 24 mwezi wa 5 tumefungua tawi Arusha, mkoa wa Arusha. Tulikuwa tuna tawi Arusha, sasa tuna tawi Arusha rasmi, liko kwenye jengo la PSSF, barabara ya Nyerere, mkabala na hospitali ya AICC. Kwa hiyo ni mafanikio ya juhudi zote ambazo tumezifanya na mshikamano ambao tumepata kwa wateja, lakini pia tuna mipango mingine ya kuendelea kupanuka, kuongeza matawi mengine wakati huu ambapo tunaendelea na huduma za kidijitali, na haya yote ni katika jitihada za kuwapelekea benki yao karibu.